Ningependa kuonya wale wanatembea nje wakichafua jina la Mulembe wakisema ni machairman. Chairman ati wewe unaamka asubuhi unafikiri wewe ni chairman ya Mulembe. Mulembe sisi tutajua chairman tutamchagua na tukimchagua tutamtangaza hadharani kama sahi na atajulikana. Na wewe ukifanya biashara na mtu yote alafu unatembea huko nje unasema alikuwa chairman wa Mulembe ambayo sisi tumjui, huyo sisi hapana tambua.
Mimi naitwa Jeremia Simwa Kongoma. Nimekuja Kwale miaka iliyopita. Sasa saa hii tulikuwa na kiongozi chairman wa Baluya, sasa amemaliza muhula wake, anaenda sasa. Saa hii tunataka kuchagua chairman mwingine, na mimi ndio founder katika Kwale kuunganisha Waluya wote, na sasa wameungana. Kwa hivyo ikiwa iko maneno tutaiangalia baadaye.
Mimi kwa majina naitwa John Siai, nikiwa patron wa community ya Kwale. Tumekuwa na mkao mzuri wa jamii ya Waluya, viongozi kutoka tabaka mbalimbali Kwale County, na tumeamua kwamba leo hii tunaenda kuunganisha Waluya wote, tukuwe tu na kiongozi mmoja ambaye atakuwa ni kiongozi. Waluya watasema huyu ndio kiongozi wetu. So mambo ya kusema kila mmoja mimi ni kiongozi wa Waluya, mimi ni kiongozi wa Waluya, hiyo tumekataa. Tunaenda kuchagua kiongozi mmoja ambaye atatambulika na county government pamoja na national government. Na sisi wote katika jamii ya Mulembe hapa Kwale County tutaunga mkono. Na sasa tunaenda kukutana na watu wa Lungalunga, Kinango na kule Kwale, wale Waluya wanaishi huko. Tuwaunganishe, tukae chini, tupange siku ya election ya kuja kuchagua kiongozi huyo. So Waluya wameamua kwamba wanaungana, wanakuwa kitu kimoja. Mmekubali? Mmekubali?
Tumekubali. Kwa majina naitwa George Achola, nikiwa katibu mkuu katika jamii hii yetu ya Waluya, muungano huu wetu hapa Kwale. Nashukuru kwa umoja wetu, nashukuru jinsi Waluya wanavyotangamana pamoja. Hakika tangu tuanzishe swala hili tumeona kwamba tumeweza kujuana, tumeweza kuwafikia mambo mengi tu, ingawaje wengi hayatambui na hayaoni kama ya muhimu, lakini umoja huu ni muhimu sana. Hivi tunapoendelea tena katika uchaguzi mpya, nataka tu kuomba watu wote, Waluya wetu wote waje pamoja na tukaweza kuchagua kiongozi ili tusije tukaanza kulalama baadaye. Na hayo tu, asanteni.
Kwa majina naitwa Caroline Isoi, natoka Kakamega, Shinyalu. Nimekuja hapa Coast, nimemaliza almost 20 years. Tumekaa na watu, natetea zaidi ya wamama. Wamama tumekaa na wao, kuna wamama ambao hawana mabwana, kuna wamama ambao yani walifiliwa, kuna watoto walemavu, kuna watu kadhaa ambao nimekaa nao hapa Kwale naona, lakini hakuna usaidizi. Lakini kwa tusije tukachagua mtu nao wako nyumbani waseme hatukutaka huyo mtu, waje wajitokeze wote, waje wapige kura, wajue mtu wao ni nani. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Asante.
Kwa niaba ya Waluya wote kutoka Osieko in Busia, sehemu za Namenya mpaka Kitwamba Kitale, leo tukiwa hapa Kwale tumeamua kwamba mwaka huu 2023 utakuwa mwaka wetu wa economic revolution. Kwa hivyo tumekutana hapa kwa ajili ya kufufua uchumi wa jamii ya Mulembe hapa eneo ya Kwale. Na kitu ya pili tumesema kwamba lazima tutafute uongozi ambao utatufaa tuendelee kusukuma hii agenda mbele. Na kwa hivyo sisi tukitumia wazee wetu kiongozwa na Mzee Jeremiah na wazee wengine, tunahakikisha kwamba tunaenda kupeleka the Luhya agenda mbele vizuri mwaka wa 2023. Natazamia miaka ya karibuni hivi ambayo inakuja tuweze kujitegemea na tukue na miguu yetu kama jamii ya Mulembe. Pili, na ningependa kusihi Mluya yoyote ambaye ako maeneo ya Kwale atakayofikiwa na huu ujumbe, tambua chamani wako kwa karibu, ama jikusanye mahali pamoja, alafu uweze kupata mahali popote mtakapokuwa.
Sisi tumejitokelezea ili tupate idadi kamili ya jamii ya Mulembe ambayo wanakaa maeneo ya Kwale. Kumbukeni jimbo letu kwa sasa ni Kwale County. Hapa ndio sisi tuna invest, hapa ndio tuko na interest zetu. Kwa hivyo tunataka mtoto yote kama amefanya KCPE mwaka huu na ni Mluya na amefuzu vizuri na ameapply bursary na ameambiwa kwa njia moja ama nyingine ataikosa, tafadhali wasiliana na sisi Nyumba ya Mulembe, na ili tuweze kusukuma hii ajenda ya mtoto wa Mulembe naye afaidike na huu ugatuzi wa Kwale, maana yake sisi ni stakeholders katika huu ugatuzi. Na pili, tunasema hivi, jamii ya Mulembe sisi inajulikana haswa kwa biashara na ukulima. Tuchukulie hili swala muhimu sana katika hii kaunti ya Kwale na tuendeleze kutafuta katika uchumi katika hii jamii yetu ya, katika hii eneo, ugatuzi letu la Kwale. Mwisho, sisi jamii ya Mulembe tunajulikana kuwa jamii moja kubwa sana. Tuko na jamii 18. 16 zinaishi Kenya na 2 zinaishi sehemu za Uganda. Majority of them zinakaa sehemu za Uganda. Wale tuko hapa Kwale sasa tumejitangaza rasmi kama wakazi wa Kwale, jamii ya tatu kubwa baada ya Digo wa Duruma. Sasa jamii ya tatu kubwa ni Waluya. Na tunaambia yoyote yule ambaye ako iko nje atafikiri kwamba atagawa keki ya Kwale na aigawe vipande viwili akose kukawa kipande cha Mluya, basi hapo anakosea. Maanake sisi pia tunaanza kujiandaa na tunaambia watu kule nje kwamba tukishakuwa tayari mambo yote ya uongozi kuanzia chini ya kuanzia kwa MCA, kwa mbunge mpaka kwa governor, siku za usoni mpaka hata kwa urais, tutaweza kuwa na hiyo uwezo ya kudiscuss na jamii nyingine yote. Mwisho kabisa, usiwe wewe ni Mluya kwa Kwale, umekwama mahali, umeko kwa hospitali, umeshindwa na kitu chochote na unyamaze. Fikia patron wetu yuko hapa, fikia mtu yote ambao unajua ni Mluya, niwasilishe tatizo lako kwetu, na sisi kama jamii ya Mulembe tutaenda pamoja vile jina letu linasema. Kwa hayo machache.
Ni chairman, ni chairman ama ni kiongozi. Tukienda kule kwa profesa ni machairman, tukienda sijui kwa nani kwa Lung'ata machairman, tukienda sijui kwa chama machairman wao, tukienda sijui wapi huko machairman ni hao hao. Sasa unashindwa tuko wapi na tunaelekea wapi? Tukaona wacha tufunje hizi vitu zingine zote njooni hapa mahali na watu wapitie kwa process. Sasa tunataka kuchagua kiongozi. Wacha vichochoro vyenye tunasikia humu, kuna vichochoro vingine tu from nowhere hapo 1 2 3 chairman. Hii hapana. Njoo kwa process, hizi mambo zote ziko hapo na zingine ziko nje. Sielewe ya kwamba huyu mtu amechaguliwa na wananchi na huyu ndio wananchi wamemtaka.